And I have come here with a lot of pain. Huwezi tuma goons kupiga wamama wetu. Wachira, wewe ni mnyama, hatukutaki Nakuru, and we have declared war. Let us not cheat ourselves. We have declared war from today onwards. We don't want Wachira in this county.
So, Kenyans, to my dear young sons and daughters, the Gen Zs, who commands the majority of the Kenyan population, if you are ready to bring change, and change that is inevitable, kindly, I beg you, I beseech you, be registered as voters. Take your time, go and take IDs. That will be your shield. That will be your spear to make you win the battle in 2027.
Kuna mikora goons ambao wametumwa katika ofisi hii na watu na mtu ambaye anaitwa Wachira, mtu anaitwa Simba, mtu anaitwa Chapchap na mtu anaitwa Weru. Wamekuja kuvuruga mkutano yetu ya aspirant hapa katika ofisi kuu ya DCP. Nataka kusema hivi ya kwamba kuna wamama tano wameumia hapa, wengine wameumia miguu, wengine wamepigwa na hao mikora goons ambao walikuwa wameletwa na coordinator anaitwa Wachira, walikuwa wanataka kurape wamama wetu. Washindwe katika jina la Yesu.
It is our humble request that we have no problem and we don't want problems in Nakuru County. Tuondolee problem. Problem ni hiyo inaitwa Wachira. Wachira kazi yake ni kusumbua wanabiashara wetu wa Nakuru, kuwaitisha pesa in your name, our party leader. In your name, party leader, we want to protect your name. We want to protect you and we are not turning back. And sote tunasema Wachira
Must go.
Harambee.
One term.
Harambee.
One term, one term.
DCP.
Sikiza ground.
DCP.
Sikiza ground.
Aspirants power.
Power.
Aspirants power.
Power.
DCP power.
Power.
Thank you very much. Jina langu ni Jimmy Wagakafu. Mimi ni chairman wa Aspirant Caucus katika chama cha DCP Nakuru County. Na leo tumekuwa hapa na aspirants tukiweza kukutana na SG wetu wa Nakuru, Mr. Simon Ole Nasieku, kwa sababu tulikuwa tumeseek appointment na yeye kuja kuleta minutes ya mikutano ambayo tumeweza kufanya na tena results za zile za vetting committee ambayo imekuwa ikipiga msasa wale ambao wanatafuta viti za uongozi katika ofisi ya DCP katika county level. Na niseme ya kwamba tuliweza kuwa na wakati mzuri na tukaweza kupeana results zetu kwa SG, na tunataka kuamini ya kwamba hiyo ni sauti ya aspirants ambayo tuliweza kupeana, na tunajua ya kwamba katika ofisi hii imekuwa na mgogoro mkubwa sana ya watu ambao wamekuwa wakijaribu kupigania uongozi, na tena wengine nao hawataki kuwe na uongozi kwa sababu kumekuwa na vile ambavyo wamecheza kadi zao za kuhakikisha ya kwamba wanatake advantage ya kukosa kuwa na chairman katika ofisi ya DCP. Ningependa kusema ya kwamba Nakuru County tunahitaji kuendelea kuuza chama cha DCP kule mashinani, lakini kazi yetu kubwa imekuwa ni kuja hapa kwa ofisi kila kuchao kuweza kuzozania mambo ya uongozi. Na sisi kama aspirants tukasema ya kwamba enough is enough. Tunataka tu participate kuona ya kwamba hii chama iko na viongozi ambao wataendeleza chama hiki na kuweza kukifanya kikite mizizi kule mashinani. Kumekuwa na mambo machache ambayo mambo hapa kule ambayo imekuwa ikifanyika hapa katika ofisi. Tumeona aspirants ambao wamekuwa wakiporwa ama wakiambiwa ya kwamba watoe pesa watapewa direct tickets, na tayari wameweza kutengeneza kikosi ambacho kimejitenga na aspirants wengine kwa sababu wao hawana kazi ya kwenda kutafuta kura, wanagojea direct tickets. Tumeona pia business community ambao pia wamedanganywa kwamba watapewa viti za uongozi katika ofisi hii na wametoa pesa zao, na pia nao wamekuwa katika mstari mbele wa kuweza kutafuta mgawanyiko wa wana siasa na pia aspirants. And today we want to say that we have declared that this is enough and we want to move forward as a party. Ningependa kuambia regional coordinator Bwana Wachira, tumekunyamazia kwa muda mrefu Na tena tumekuwa na grace ya kutosha, lakini tumeona ya kwamba umekuja hapa na kufanya sisi wanasiasa wa Nakuru kama watoto. In fact, umetubeba kama sisi ni wajinga, hatujielewi. Lazima kila mtu afuate vile unasema, lazima kila mtu afanye vile unataka. Na tunakwambia ya kwamba hii Nakuru haiongozagwi hivyo vile unafikiria. Lazima urespect aspirant wa Nakuru. Umekuja ukafanya divide and rule ya aspirants. Umefanya sisi hapa leo hii tukikuja aspirants tunakuwa kama maadui, na ni watu ambao ulikuta tukiwa tuko united. And we want to tell you, Bwana Wachira, ya kwamba Nakuru has its say. Na wewe ni mgeni, wewe hata hatukujui, hata hatujui ulitoka wapi. Kwa hivyo wewe, na tunajua si mtu wa Nakuru, you must respect the people of Nakuru in totality. Na tunakuambia ya kwamba kuanzia siku ya leo, Bwana Wachira, you pack and go. Sisi tumesema hatukutaki Nakuru, mahali penye ulitoka urudi huko kabisa. Na tunataka kuambia our party leader, tafadhali, hatuwezi kukaa kimya tugoje chama cha DCP kiharibiwe na mtu mmoja anaitwa Wachira. Na tumemuona saa hii anatembea kule mashinani akiwa peke yake, sijui na cartel wengine wawili, wakienda kuweka coordinators wa chama huko, wakiweka ward coordinators wa chama huko, na hata they don't consult the aspirants. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba bwana party leader Riggy G, mtu anaitwa Wachira ni kuharibu na haribu chama Nakuru. Tukimruhusu aendelee hivyo, aspirants tayari wameanza kukaa kando. Tumeanza kupoteza supporters wa chama, tumeanza kupoteza aspirants wa chama. Kwa nini tunyamaze kimya wakati ambapo chama umekipigania kinataka kumalizwa hapa Nakuru? So we stand strong kama aspirants, na tunataka kusema ya kwamba hatutakubali chama cha DCP kiweze kurudishwa nyuma. We stand strong na tunasema ya kwamba sisi tuko ndani ya DCP.
Harambee!
One term, one touch.
DCP, DCP, Asanteni sana.
Sikiliza ground. Sikiliza ground.
Kwa majina yangu naitwa Edward Kamau Kairo, mkaaji wa Bahati constituency na wania kiti MCA pale kwetu Kiamaina Ward kule Bahati. Mimi niko na mambo mawili peke yake nataka kusema hapa. Siku ya leo kutoka asubuhi tumekuwa na mkutano wa amani hapa katika ofisi yetu kuu ya DCP hapa mjini Nakuru. Baada ya sisi tulikuwa katikati ya mkutano, kuna mikora goons ambao wametumwa katika ofisi hii na watu na mtu ambaye anaitwa Wachira, mtu anaitwa Simba, mtu anaitwa Chapchap na mtu anaitwa Weru. Wamekuja kuvuruga mkutano yetu ya aspirant hapa katika ofisi kuu ya DCP. Nataka kusema hivi ya kwamba kuna wamama tano wameumia hapa, wengine wameumia miguu, wengine wamepigwa na hao mikora goons ambao walikuwa wameletwa na coordinator anaitwa Wachira, walikuwa wanataka kurepwa wamama wetu, washindwe katika jina la Yesu. Na tunasema hivi, kutoka sasa kuendelea, sisi tumekubaliana kama aspirant, hatutakubali chama ya DCP iharibiwe na watu ambao ni wachache. Sisi aspirant na wakaji wa Nakuru tunamuunga mkono party leader Rigathi Gachagua, lakini tunataka kumwambia hii mambo usikubali tujenge ukuta. Tuzive ufa kitambo kabla tujajenga ukuta. Huyu mkora anaitwa Wachira, tumemnyamazia kwa siku nyingi na ana bahati sana kwa sababu alijipanga leo. Next time sisi kama aspirant tutakuja kama tumejipanga, either utupange ama tukupange. Na sisi tumeamua ya kwamba sisi tutakupanga. Nikimalizia nataka kusema hivi, tuko na chama wetu anaitwa Kariko wa Mwangi, amewekwa kwa ofisi leo kwa njia ya kiuhalali. Tuko na coordinator wetu anaitwa Wambogo. Sisi haturudi nyuma, sisi tunasimama ngangari, tunasimama imara, hatubanduki na hatung'atuki. Nataka kusema hivi, ofisi si ya mtu binafsi. Hii ofisi si room. Hii ofisi si lodging ya mtu. Ati mapenzi inafanyikia kwa hiyo ofisi ya DCP. Tunataka kulaani vikali ya kwamba ofisi ya Nakuru ya DCP ni ya kila mmoja wetu, aspirant, supporters na kila mmoja wetu. Nataka tuone hawa mikora matapeli ya kwamba siku zao zimehesabika. Wakati tutaamua hapa Nakuru tutawafukuza wasimamie Naivasha. Nikimalizia nataka kusema hivi ya kwamba serikali ya William Ruto ni serikali ya one term. Serikali hii ya Susan Kihika ni one term. Na sisi watu wa DCP hapa Nakuru, ukienda constituency zote 11 tumejipanga kote, tunataka tuembeshe ikuwe green, na tunasema Nakuru ni D, CP. Ni D, CP. Ya mwisho, mimi nataka kusema hivi, nasema mchana hadharani ya kwamba serikali imetugandamiza sana.
Haswa sisi vijana, wazee na akina mama na wale ambao wanauza kule sokoni. Kitambo hawa watu katika mkutano ya leo wamesema walikuwa wanaenda haja kubwa mara tatu. Hii serikali imewagandamiza hata kwenda haja moja kubwa kwa siku, kwa sababu hawashibi, hawawezi. Ndugu zangu na dada zangu, tuamke, tushirikiane, tutoe serikali shimo, tuweke viongozi wetu. Na next time si tumeungana, na Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. DCP tumeungana, Aspirant tumeungana, kila mtu tumeungana, tujenge DCP hapa kwetu Nakuru. Aspirant power! Aspirant power! Harambee! Harambee! DCP! DCP! Asante.
And from the press, good evening. We are gathered here this evening to clarify some of the events and activities that have taken place in our county DCP headquarters today. As you know, today is 29th of August. It's a Friday, which to the aspirants, both from the gubernatorial to the MCA, had booked an appointment to come and meet our county secretary general to give him the report which we took to the party headquarters, and it was received by our SG, Mr. Hesbon Obaga, about 2 weeks ago, which he received, stamped, and gave us our copy. And since in that group of aspirants who were more than 63, the SG was not there. So we found it wise to come and give him the report. And we booked an appointment through the WhatsApp, and he accepted receipt of that invitation. And we also, when we wrote that text message to the SG, we gave a copy, or we forwarded a copy, first of all to our party leader and the deputy party leader, to the SG, and the eminent persons who have been very supportive to our party in Nakuru County, the business support group, which have also been supporting to make this office the way you see it today, and also all the aspirants and moreover, Wachira and the team that have been assuming and thinking that this office is their private property. We also sent them a message that we would wish them to be with us today so that they could also see the report which was taken to the party secretary general from the committee that was vetting us, all those who are interested in vying for various positions as it is enshrined in our party constitution. But to our disappointment, when we all converged here at the gate, none of those who have been manning or assuming the laws in the office that were there. We only found our Secretary General staying outside the road. And when we asked him why he was seated outside the road, he said that he could not access the office because he was not given the keys. Fortunately, you know where there are enemies, there are also friends. There were some of the supporters who could be able to open the gate. And more than 300 members of the party entered, and most of them were aspirants. Na wakati waliingia, SG akakua, na sisi tukakuja, na wale aspirants wote. Kuna watu wengine walikuwa wamekuja kuprotest kutoka Central Business District, which is part of Nakuru Town East, kwa sababu wakati party leader aliteua Ole Nasieku awe branch secretary general, walikuwa wameenda na group, na hata iko mzee mmoja anaitwa Kibe kutoka huko sokoni akaambiwa akuwe coordinator. And I thought that everybody who believes In the ideologies, policies and manifesto of the DCP party hawezi keuka yale yamesemwa na our party leader. Na kwa sababu ule mzee alikuwa ameteuliwa na party leader, kwa sababu eneo anaofanyia kazi ndio ina wafuasi wa chama hii wengi, wakamtoa wakaweka wale watu wengine wao. So wakati watu hao wa soko, kwa sababu tuliweka mitandaoni, wakajua SG atakuwa hapa na kutakuwa na mkutano, wakaleta ule kiongozi yao. Wakati tulikuwa tunaendelea na kuelezea wale watu vile tulivyoenda Nairobi na ile list ya wale walipita katika vetting process, wale ambao waliamini chama ni chao na sisi hatuna haki na wao ndio wana own the office, wakatuma watu wakuja kufuruga. Lakini Mungu ni mwema kwa sababu wale waliotumwa wanatujua na tunawajua na ni vijana wetu, tuliongea na wao. Kwa hivyo ile nia baya ama yale waliotumwa, Mungu akaguza roho zao akawacha. So mimi nataka kusema namna hii, mimi kama Kariko Mwangi Bazu aka
Chairman. Chairman.
Chairman wa
Chairman wetu wa DCP.
Bazu ambaye aspirants walio wengi na party supporters wengi waliona ninafaa kuwa kiongozi wao mpaka wakati chama cha DCP kitachaguana rasmi.
Nakuru County,
Nimekubali majukumu hao na nitafanya kazi na wao, nitawaongoza,
Hapo sawa.
Chairman.
nitawaheshimu, tutashikana bega kwa bega, twende mashinani kila eneo la kaunti hii ili tuweze kuandikisha wanavyama wengi, tukisubiri wakati the party leader atafanya official launch, ili tuwe na constitution, ili tuwe na manifesto, ili tuwe na ideology ya chama chetu, ili tuweze kuweka mizizi katika chama chetu.
Yes.
Ile ingine ningetaka kusema ni wale wote waliotokea wakawa watu wa amani kama kiongozi wetu wa chama vile alivyo amani, wakawa watu truthful, wakawa watu courageous, wakawa watu united. Hivyo hivyo ndivyo tutakavyoendelea. Na sisi tunataka kusema ya kwamba tunashukuru sana ile committee ambayo ilifanya vetting, kwa sababu its final recommendation ilisema we should form an office that is all inclusive, an office that have a national outlook, an office that recognizes people living with disability, that recognizes gender, that recognizes the young and the old, the professionals and the business community, including the marginalized. Kwa hivyo sisi tunauliza wenzetu wakuje tuungane pamoja, tujenge chama chetu.
Hapo sawa.
Chairman, hapo sawa.
Wawache kusema chama ni cha mtu binafsi. Na tunataka kuchukua fursa hii pia kuwashukuru wote washikadau, wafanyabiashara, eminent person, resource mobilizers, wale wote ambao wamechangia kwa njia hii ama ile ingine kuhakikisha tuko na an official party branch ambayo nauliza wenzangu, all the paid up aspirants, kama ni 1,000 ama ni 10,000, wajitokeze wawe wakishiriki katika malipo ya ofisi ya chama hii, ili watu wasifanye hizi ni ofisi zao za biashara.
Ama Ruji.
Vile vile nauliza wale ambao wamekuwa kwa ofisi hii, so many people, young and old, have contributed in support of this party, and we are saying we want to do an audit so that we should know any amount that was contributed by anybody in support of these people is accounted for.
Hapo sawa.
Kwa sababu we know that is the fear they have, because they have lied, they have cheated people in this county, even promising them that they should pay a certain amount of money so that they should deserve the certificate of nomination when that time for election comes. And this is not the belief of our party leader. Our party leader Believes in accountability, transparency and credibility. And that's also what we stand for. And we urge our dear brothers and sisters, the aspirants, do not be scared. Do not be intimidated. Follow us. We are the voice of the party leader in this county.
Kabisa.
And most of these people are not even registered member of this party. We cannot even prove that they are members of this party. So this is a party of mass movement. And the movement is started by the aspirant because they are the ones who cannot shy away to stand in front of the mass anywhere they go to say we belong to DCP. DCP.
Sikiza ground.
DCP.
Sikiza ground.
Guza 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 Rigathi.
Guza stima.
Guza Rigathi.
Guza stima.
Sisi tunasema we are ready and we are waiting for 2027 to remove this government that does not keep up to the promise, the government that lied to the Kenyans, the government that cheated the Kenyans, the government of Kasongo, the government of Zakayo, the government of master of the
Abduction. Abduction.
The government of the master of abduction, The judicial killing.
Judicial killing.
So, Kenyans, to my dear young sons and daughters, the Gen Zs who commands the majority of the Kenyan population, if you are ready to bring change, and change that is inevitable, kindly, I beg you, I beseech you, be registered as voters. Take your time, go and take IDs. That will be your shield. That will be your spear to make you win the battle in 2027. God bless DCP. God bless our party leader. God bless Kenya.
Harambee!
One term, one touch.
Harambee!
One term, one touch.
DCP, DCP.
Sikiza ground. Sikiza ground.
Naitwa Assumpta Wangui wa Muiruri. Mimi sitaki kuongea mambo mengi siku ya leo, lakini nataka kusema sisi watu ya Nakuru tumesumbuliwa ya kutosha katika vyama vya kisiasa, na sasa hivi tulishapata chama chetu, chama cha Riggy G, chama cha DCP. Na 2022 after elections, wale tuliokuwa tumesimama viti tuliamua na sauti moja, lazima tuwe na the Nakuru we want. Na the Nakuru we want sio ile ya kupangwa. Sisi Nakuru, kila serikali ingiapo huwa inatupanga. This time round tulisema sisi watu ya Nakuru tutajipanga, na aspirants wote tulioingia katika chama cha DCP tulijipanga vizuri na tukachaguana na tukasema sisi ndio tutavet leaders ambao watakaotuongoza katika chama cha DCP in Nakuru County. My message is one, and I direct my message to our party leader, the Deputy President of the people, Bwana Riggy G. Hapa Nakuru County sisi tumejitoa mhanga hata kabla ya wewe utaje jina ya chama, tayari tulishakuwa tumeingia ground na tunapigania haki yako, tunapigana kwa ajili yako na tumesimama kidete kupigana kuendelea hadi mwisho. Shida yetu ni moja, ambaye ya mtu ambaye aliletwa hapa, hatujui aliingilia mlango gani, hatujui nia yake ni gani, aliyokuja na akateka nyara Nakuru County, na sisi tuko tayari na hiyo movement ya the Nakuru we want. Tunakuomba kwa sababu Nakuru tumeweza kuingia mashinani kila mahali, watu wimbo hapa ni one term, watu wimbo hapa ni DCP. Hatutaki furugu, hatutaki kusumbuliwa. Tunataka kusanya watu wetu, kurejesta watu wetu, kuingiza kwenye party, na tukiwa tuna uhakika ya kwamba ofisi yetu ya county ina uongozi thabiti, uongozi wa kuwajibika. Kwa hivyo tunakuomba party leader wetu, kindly tusikize na utuondolee Huyu mtu ambaye ana title nyingi, ako na title ya regional coordinator, mara ni county coordinator. Saa hizi tumeona hata amekuwa sub county coordinator.
Hatumtaki hapa. Si wa Nakuru kwanza.
Kwa hivyo tunaomba, kwa sababu sisi tulisema tutajipanga kama Nakuru. We have vetted our leaders. We have taken the list to Nairobi. It has been received and stamped by the SG, Bwana Obaga. And that document is the one that we were presenting to our Secretary General, Bwana Ole Nasieku hapa. Wachira amehakikisha hatutakuwa na amani, hatutafanya hiyo kuleta hiyo document. Ametufuruga, lakini kwa sababu sisi ni wale tukisema tunasema na hatujui kurudi nyuma, tumehakikisha we have delivered the document that made us come here today.
Kabisa hapo.
So it is our humble request that we have no problem and we don't want problems in Nakuru County.
Mama County.
Tuondolee problem. Problem ni hiyo
Kabisa.
Sisi hatupiganangi.
inaitwa Wachira. Wachira kazi yake ni kusumbua wanabiashara wetu wa Nakuru, kuwaitisha pesa in your name, our party leader.
Akinunua magari.
In your name, party leader, we want to protect your name. We want to protect you and we are not turning back. And sote tunasema Wachira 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 Enough is enough.
Must go. Must go. Must go.
My name is Wainaina Gichere, the Gen Z representative and the incoming MP for Nakuru Town East. I want to start by saying this. Mr. Wachira, no matter how big your head is, you can never leave it at home.
Kwanza.
Number one, leo tumeshangaa sana because we had a meeting here na wamama wa soko 180 women, wafanyabiashara wa soko wa Wakulima Market na Nasha Market.
Kichwa kubwa.
Wewe with your big head, you left it at home. You sent us goons, wakakuja wakaumiza mama zetu. Sisi kama ma Gen Z tumekasirishwa sana na hiyo kitu, na because of that wewe unajiita daktari, but your head, your mind, your thinking is for class 2 dropout.
Huyo sio kiongozi. Mkora huyo. Huyo sio kiongozi, ni mkora.
Wewe na Sudi hakuna tofauti, kwa sababu you can't send goons to beat our mothers. And we want to declare you, Dr. Wachira, that in these offices you are persona non grata. From today onwards, you said that aspirants won't have their meetings in this office. And as the Gen Zs, as aspirants, young aspirants, we want to declare that even you, when you have your meetings, tutahama hii Nakuru.
Mapangare
Kwa hivyo sisi tunataka kusema hivi, wewe Wachira pamoja na watu yako, wewe Wachira, wewe ni kama wale ambao walikuwa wanaitwa watu wa kunia wakati ya Mau Mau, nyinyi ndio mlikuwa mnafanya kazi ya Mau Mau ikuwe ngumu.
na mabibi zake.
Wewe umezingirwa na watu ambao wamefanya kazi yako ikuwe ngumu, na tunataka kuambia party leader, sisi ma Gen Z tuko tayari, na hata mama zetu wametuambia siku ya leo ya kwamba wako tayari kukureceive wewe, lakini wamesema kama utaitikia Wachira endelea kukua coordinator ama akuwe kwa ofisi ya hii county, ukikuja pale Kanu House watakupigia nduru, kwa sababu huwezi support mtu ambaye anatuma mama zetu, wengine wamevunjwa mguu, wengine they have dislocations, they are currently at St. Joseph's. Kwa hivyo wewe Wachira, do the responsible, do the necessary and resign.
Go where you belong.
Resign today. Leo tumeamua we have our office. Tuko na chairman Mr.
Aende kwao.
Kariko. Tuko na office ya county coordinator Mr. Wambugu. Tuko na SG anaitwa Ole Nasieku, mtu ambao mmekuwa mkimkandamiza na kumnyima hata nafasi kwa ofisi.
Hapo sawa. Wale Nasieku.
Kwa hivyo sisi tumefurahi sana siku ya leo. Wewe Wachira, we have declared you as the Gen Zs and the young aspirants and all aspirants that your name, your personality is persona non grata in Nakuru office.
Null and void.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Hezron Manyara na mimi ni supporter wa DCP. Sijakuwa hapa leo, lakini ile vurugu imekuwa hapa. I'm very flabbergasted to hear that our women from Wakulima Market wamevunjwa mguu, wamevunjwa mkono. And that's why I have come here today. And that's why I have come here right now. Because it is very painful. When our ladies, when our mothers have come here to express themselves, Wachira ambaye we don't know him, where he have come from, Ametuma goons, wamepiga mama wetu. I want to make only three comments. Jane Kihara ambaye anajifanya yeye ndiye anasimamia Rigathi Gachagua Nakuru County. Wewe ndio ulileta Wachira Nakuru. Na wewe you are protecting Wachira to the hilt. And we know watu wa Naivasha hakutaki. Please, we want to tuambie our party leader Rigathi Gachagua. Sikiza ground Naivasha kabla Jane Kihara ajifanye ati yeye ndiye spokesman wa Nakuru County. Number 2, Wachira ambaye tunasikia, we only hear, alikuwa anasimama kiti ya MCA sijui Eburu Baruk, sijui Narok. These people from Nakuru don't know you, Wachira. And I have come here with a lot of pain. Huwezi tuma goons kupiga wamama wetu. Wachira, wewe ni mnyama, hatukutaki Nakuru, and we have declared war. Let us not cheat ourselves. We have declared war from today onwards. We don't want Wachira in this county. Number 3, we want people that we know in this county. Mr. Kariko Mwangi, I'm here and I'm very happy because of you. Watu ya Nakuru East walichagua wewe kama councillor. Na wakati wa mama wamekuta wewe hapa kama chairman wa DCP Nakuru County, they were very happy. Kariko Mwangi, we have endorsed you to be the chairman ya Nakuru County. Wewe, you know the terrains and the slopes of Nakuru County. From the slopes of Mai Mahiu to the terrains of Kiptororo. You know what you have been done. Umepigania chama wakati ya Kinuthia, wakati ya Lee Kinyanjui, hata wakati ya Susan. Watu walishangaa ukichukua mabango wakati ya UDA. Watu wanaona huyu ni Kariko Mwangi. Ulipigania UDA lakini walikutupa. Lakini walidhani unaenda kukalia mawe, Mungu amekuonekania. We are supporting Kariko Mwangi to be the chairman and we are supporting Harun Wambugu ambaye ako hapa, ni kijana yetu, tunamuelewa, he know the terrains kama coordinator wa Nakuru County. Our party leader. And before I come to our party leader, nataka kuongelesha our SG, Mr. Obaga. When we came to your office, wewe ulituambia wewe ndio ulituma Wachira Nakuru. Please, kabla Rigathi akuja Nakuru, kwa sababu ataona aibu, tukae na watu ya Nakuru wakupea maneno yao. Lakini party leader, tafadhali, Rigathi Gachagua, tunakupenda, lakini isiwe kuna mtu anatumika kwa your neck kuhujumu watu ya Nakuru County. I don't know what to mention his name, lakini Obaga, crack the whip, because if you don't crack the whip, you are going to demand. Na tutasema hatukutaki hata wewe. Tunataka Rigathi Gachagua mwenyewe tukae na yeye chini. Wakati tulienda pale kwa Wamunyoro, tuliongea na Rigathi Gachagua sana, na Wambugu na Kibe Ng'ang'a walipewa kazi. Wachira hatumjui. I don't know Wachira. Na watu wa Nakuru tunajuana. Wachira is just protected by Jane Kihara. And I don't know what Jane Kihara what is protecting. Mathira Mafia ambayo mnajifanya hivyo. Watu ya Nyeri ambayo mnakaa Nakuru. Mathira Mafia hatumutaki. Please give DCP nafasi wachague hapo watu wanataka. Sisi tunaheshimu Rigathi Gachagua kama kiongozi yetu, lakini watu ya Mathira tafadhali. Tutaonana tukiendelea mbele.
Mimi naitwa Haron Wambugu Gathua, ambayo mnajua mimi nilikuwa nawania kiti cha ubunge wa Nakuru Town East. Leo hii nikiongozwa na mheshimiwa hapa Gishere, tumekuja hapa siku ya leo, wakaonelea ni vyema kwa sababu mimi ni mtoto yao nikuwe county coordinator wa DCP Nakuru branch. Mimi DCP
Sikiza ground.
DCP.
Sikiza ground.
Harambee.
One time, one touch.
Mumesema huyu jamaa aende asiende?
Aende.
Aende mbio ama asiende?
Aende.
Sasa sisi watu wa DCP Nakuru branch, sisi Tumesema ya kwamba hiyo maneno yenye imeongewa na marafiki zangu hatutarudia. Waheshimiwa wenzangu wameongea, tumepata aibu, lakini mimi nataka kumwambia siku ya leo nimerudishia viongozi ambao wako hapa, nimewapea heko na nimerudishia shukrani sana kwa sababu wameprotect watu wetu hapa wasiumie, wamekataa kuandangamizwa threats, wamesema hawana pesa ya kununua. So mimi niwarudishia shukrani kwa sababu ya hiyo. Nyinyi muendelee hivyo kwa sababu hii chama, mnajua hii chama ni ya Rigathi Gachagua, hii chama ni ya mtu wa kusema ukweli, na sisi tutaendelea kusema ukweli hapa katika branch. Jambo hilo lingine ni kushukuru aspirants wote na members wa DCP kwa sababu ya kuniona naweza kuwa coordinator wao na deputy yangu hapa. Ninataka kusema ya kwamba mimi sitakuwa mtu wa kukuja kusema ile kitu tutafanya. Mimi nitakuwa mkuja kusikiliza vile aspirant wanataka hii chama ya DCP iendelee katika hii branch. Mimi kazi yangu tu ni kutumwa kutoka pahali nitatumwa na kukuja kunyenyekea kwa hawa viongozi. Chama bila aspirant, hiyo sio chama, hiyo ingine yote ni madoido. So mimi nitakuwa mfupi wa maneno na nikusema shukrani sana. Ninaomba viti zote 11 ambazo zitakuwa za DCP za MPs, ninaomba kutoka governor kwenda chini mpaka senator mpaka MCAs, mimi nitahakikisha tutaregister watu ambao watapigia viongozi wote wa DCP. Sina mengi, ni kumshukuru tu kwa hiyo, na DCP ni moto wa kuotea mbali.